Naam, karibu tena mtazamaji. Wakati jamii nyingi humu nchini zinapojizatiti kukuza vyakula kama vile mahindi, mihogo, mchele na kadhalika, katika kaunti ya Taita Taveta mama mmoja ameamua kujitosa kwenye ukuzaji wa uyoga unaompa kipato cha shilingi 1000 kwa kila kilo ya zao hilo. Kwenye makala ya Bongo la Biashara siku hii ya Jumanne, tulimtembelea mkulima Ann Wanjala katika eneo la Voi na anatufichulia siri ya biashara hiyo nadra.
Mchanganyiko wa maji, unga wa chokaa ukipenda lime sawa na molasi unaowekwa kwenye karatasi maalum kabla ya kuhifadhiwa kwenye chumba kilichoezekwa paa la nyasi. Ndio shughuli ambayo imeishabikia Ann Mwatika kwa miaka 3 sasa. Baada ya siku 30 uyoga unaanza kuota.
Inahitaji tu organic matter yenye unaipata kwa hay ama kwa maize cobs ama rice cobs, dried maize cobs or hay, alafu nakatakata small pieces, unachanganya na molasses na agricultural lime and then you sterilize. Sterilize is where you heat it for 2 hours or 3 hours there, then it cools down overnight.
Ili kuharakisha mchakato wa kukua kwa uyoga huyo, ni vyema kuhakikisha kwamba chumba hicho kina unyevunyevu kwa kukimwagilia maji baridi. Ann anasema kwamba kwa kutumia mtaji wa shilingi 10,000, alimradi unacho chumba maalum, unaweza ukaanza biashara hii inayompa shilingi 1,000 kwa kila kilo ya uyoga.
Alafu natakana hiyo nyumba ikuwe na light kidogo tu yenye ya kusoma gazeti, hiyo light kidogo sana, because mushroom production inahitaji light, inahitaji giza. Na nyumba ya nyasi, preferably ya nyasi because nyasi haiweki joto sana kwa nyumba.
Kwa siku, Ann anaweza kavuna kilo 10 za mmea huu nadra.
Mbegu hata 2000 inatosha, na karatasi ni roll mzima yenye utatumia karibu mwaka ni 4000. So with around 10,000 you are ready to go.
Mushroom yani unao madini mengi sana, lakini ya muhimu zaidi ni ile inaitwa zinc ambayo sana sana inaongeza immunity ya mwili, na pia kwa wanaume ni kwamba inamfanya kuwa mwanamume thabiti.
Ann anasema baada ya kilimo cha mimea kama vile mahindi na kabeji kukosa kufanya vyema maeneo haya ya Voi, ukuzaji wa uyoga umekuwa suluhu mwafaka. Wateja wake mara nyingi huwa watalii wanaozuru hoteli zilizo katika mbuga ya Tsavo.
Upanzi wa uyoga umenisaidia nikaenda kwa training tofauti tofauti. Nimechukuliwa na USAID nikaenda Kisumu, nilichukuliwa na county nikaenda Blue Economy for a workshop. Alafu saizi kuna trip natarajia in the near future ya kwenda Uganda.
Hii peke yake hivi ni 500 yako.
Cecilia Wakesho Madhuva, KTN News, Bongo la Biashara.